Naam, Frida, wacha turudi kwenye beza beza na geza geza za siasa.
No.
Mtazamaji, muungano wa OKA hii leo umekosa kutangaza mgombea wake wa urais hata baada ya kuonyesha dalili za uwezekano wa kufanya hivyo.
Na duru za kuaminika katika mkutano huo zimeambia NTV kuwa tayari wameafikia atakayepeperusha bendera yao, ila vinara pekee hawajaafikiana.
Bridget Ngana ana taarifa hiyo kutoka Elementaita, Naivasha.
Imekuwa ngoja ngoja kwa muungano wa One Kenya Alliance. Mkutano uliokisiwa kuzaa matunda ya mgombea urais ulikamilika, lakini mafanikio je?
However, as an alliance that brings together different political parties, best practices require that their member parties, other member parties must consult with their membership through their established party organs to consider such recommendations and ratify the same.
NTV imebaini kuwa kungali na misukosuko ndani ya OKA, kwani kinara mwenza Musalia Mudavadi alionekana kususia mkutano kabla ya kutumana mkutanoni dakika za lala salama baada ya fununu za kutangazwa kwa mgombea urais, ila vinara wenza walimtetea.
The agenda of unveiling a presidential flag bearer and the running mate is an exclusive duty and preserve of OKA. And we want to encourage the media to be patient and wait, and we will give it to you when we are ready.
And I do not think Brother Musalia is the type of person who would be wooed at night and not say it during the day. He says it as it is. So
It is work in progress and it's working. And very soon we will be unveiling our presidential candidate. And it'll be soon. So it'll be an exciting time, I think, for all Kenyans.
Haya yanajiri wakati Mudavadi anajitayarisha kufanya kongamano la kitaifa la chama chake cha ANC litakalofanywa tarehe 23 mwezi huu. Kukosa kufika Naivasha kwa Mudavadi kumechochea dhana kwamba anazidi kuegemea kambi ya naibu rais inayomtongoza, ikikumbukwa kwamba seneta wa Kakamega Cleophas Malala amekuwa akicheza siasa ndani ya mihadhara ya naibu rais punde zaidi katika kaunti ya Uasin Gishu. Wakati huo huo, chama cha Ford Kenya kimepoteza wabunge 10 waliojiunga na DAP Kenya kinachohusishwa na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa. Baada ya majadiliano ya ndani kwa ndani ya muungano wa OKA hapa kaunti ya Nakuru, wameondoka bila kumchagua mgombea wao wa urais. Wanasema kuwa watafanya shughuli hiyo huko Nairobi. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.